Yes, ni kwa mara nyingine tena uwanja wa Young Boys Marechal TV wanakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia Lopa Pe Bashi Lango Captain El Milagroso. Nipo na Ayamsi nyuma ya kamera na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka huu uwanja wa Mkapa ambako kunapigwa mechi ya hatua ya pili ya makundi. Timu ya Barcelona ambao leo ni wenyeji wa mchezo wakiwa wanasubiri vikali zaidi kwa ajili ya kumenyana na timu ya Kiboko. Wazee kwenye kijani ni Kiboko FC, timu ambayo inatumia jina hili kwa mara ya kwanza ikiwa ni Amitie ya zamani, lakini pia Barcelona ambao si wageni zaidi wa kamera zetu hizi ni Barcelona, na kama ilivyo jezi na rangi zao za uwanjani. Timu ya Kiboko ikiongozwa na Delfe Omari ambaye amevalia uzi nambari 80, lakini pia yupo Hussein Sumaili uzi nambari 45, yupo Nepa Mujombwe uzi nambari 6, Gloire Yanja uzi nambari 2, yupo Mshika na Sadi uzi nambari 20, yupo Mshika na Lubango jezi nambari 12, lakini pia Merci Asokolo jezi nambari 7, yupo Mukucha Benja huyu jezi nambari 8, lakini Espoir Bailanya uzi nambari 18, Gile Tuma uzi nambari 5 na Alphonse Jacques uzi nambari 11, na kwenye benchi anasimama Baraka Shaban, Adamu Petro Oredi na Mtangi. Na upande wa timu ya Barcelona ni pamoja na golikipa Echa Milembwe huyu almaarufu Matembo ambaye amevalia uzi nambari 32, lakini pia yupo Lochwelo Samuel uzi nambari 5, yupo Ochi Eto uzi nambari 2, yupo Mwene Mboka Hosea huyu almaarufu Ochi uzi nambari 3, lakini pia yupo Mandela Arahujo huyu Hassan uzi nambari 14, lakini Germain Kibengo ambaye amevalia uzi nambari 4, yupo Moke Martin jezi nambari 15, lakini nahoza captain huyu wa timu ya Barcelona ambaye ni Emidi Mahango uzi nambari 11, yupo Swedi John uzi nambari 19, lakini Shukuru Ekela na ni chuma kweli kweli uzi nambari 8, lakini Norbert Mto uzi nambari 10. Huyu si Messi lakini ni uzi nambari 10 wa timu ya Barcelona. Na kwenye benchi anasimama Mr Opportunity hapa almaarufu Bracken Lee ambaye ni captain wa timu kisaidiwa na Emidi Mahango ambaye ameanza kwenye first 11, lakini pia yupo Asman, yupo Ferdinand, yupo Omari Mshikana, Moise, lakini pia na Bone. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza unasikiliza, usahau kulike, share au subscribe Marechal TV kwa ajili ya kupata new update. Cheza Araujo, anacheza Moke Sadi Moke tena anamwekea vizuri Dobe, anacheza pembeni kule kwake Swedi, offside tena. Offside tena ile. Swedi anacheza mpira lakini anavokaa uwanjani ni kama yuko nyumbani kwake hivi. Hataki kujicontrol. Offside nyingi ambazo tayari nimezishuhudia akiwa amejenga banda tayari. Anaanza Gloire. Cheza Bachela, anaonyesha nguvu zake zote. Swedi weka katikati, huu ni muogo huu. Cheza ndivyo sivyo. Mali ya kuelekea upande wa timu ya Barcelona. Araujo tayari shacheza mali ile. Fatwa Espoir anacheza tena Araujo. Mpira unaishi Benjamin Mukucha. Germain cheza pembeni. Emidi Mahango captain. Cheza ndivyo sivyo. Espoir cheza vizuri. Dobe zinapigwa zile racket za kimataifa. Hussein full control, baba mzazi mali na kubali ile. Anapoteza mali kivo. Muke cheza vizuri sana. Gloire mali ya kurusha kwa faida ya Barcelona FC. Aoch Eto ashikilia mali nje, lakini refa anamwangia na kumwambia wewe simama hapo tuondoke na mpira huu. Espoir Bahelanya. Swedi amemchezea, amecheza ndivyo sivyo. Hussein Benjamin Mukucha Familia huyu na mchezaji Joel Mukucha wa timu ya SD Sport. Na wanza Germain katikati kwake Araujo. Hakuona kuna mtu anakuja nyuma. Let us go advantage. Cheza ndivyo sivyo, foul. Cheza ndivyo sivyo Mandela. Na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Barcelona. Glory tena nyuma ya mpira. Dakika ikiwa ni 30 ya mchezo, matokeo bado ni 0-0 uwanja huu wa Young Boys. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain El Milagroso. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Barcelona FC. Glory anaweka moja kwa moja golikipa Matembo ambaye ana umahiri wa kutosha, anashikilia kabumbu ambayo ilikuwa inaonekana kuvuka senta na kwenda mpaka golini. Mwene Mboka Huseni pembeni vizuri, fundi wa kabumbu cheza vizuri Samuel Mwene Mboka tena Lubango Shukuru cheza pembeni, ndivyo sivyo. Lubango tena kile Tumaini weka hapo hapo, Lubango acheza ndivyo sivyo, kile Tumaini tena weka pembeni kujaribu kumtafuta captain, lakini ukiukuta ule brother nitauza mpaka nyumba niliyoacha DRC. Ile ni goal kick. Na mpira wa kuanzishwa mita 6 na timu ya Barcelona, na tayari ameuanza Matembo akimtafuta Samuel. Refa anasema acha mpira pale, mwambia mpira utulie, weka pembeni kwake Araujo. Araujo anakokota katikati pale, mshikana Sadi Huseni, ichezewa faulu na Swedi. Ni faulu ambayo amechezewa ndivyo sivyo. Mchezaji Sumaili Hussein, mmoja kati ya wachezaji ambao macho yangu yaliwashuhudia wakiwa tupeti, na tayari anampa fair play. Gloire weka moja kwa moja kule Matembo, mpira upo ndani kule, lakini tafsiri nasema kachezewa ndivyo sivyo. Kuru amemchezea faulu tayari Samuel, mchezaji Lubango Mshikana, na itakuwa ni mali ya kuelekea upande wa timu ya Kiboko. Hatujui itakuwa ni kiboko ya nini hii. Foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Kiboko. Mshikana Hosea Mochu almaruf anamwaga maji katikati kule, wanakutana. Emily anayo mali kisigino biliani kwa Shukuru, lakini Nepatara anaokoa kabumbu ile. Cheza vizuri sana fundi Emidi, cheza vizuri katikati kule, tuondoke. Swedi jaribu kuficha mali, Swedi wekewa mguu, anacheza katikati. Nepa Mujombwe cheza kwa utulivu wa hali ya juu. Emidi anajaribu, Emidi off target. Jaribio la kwanza kabisa la timu ya FC Barcelona ndani ya dakika hii ya 35 ya mchezo. Cheza vizuri sana mshika na Sadi Couloir ya nja. Araujo jaribu kucheza mtangia ambaye tayari yumo na amechezewa tena foul. Alphonse Jacques amekutana na golikipa Matembo.
Ni kona kick ya kuelekea upande wa timu ya Barcelona, ni kona ya sita ya mchezo, kona ya nne upande wa timu ya Kiboko Ode. Weka katikati Gile Muke anajaribu kucheza, anaokoa Jahadhi Shukuru, ananyonga mpira katikati ya uwanja, lakini mipango sio matumizi. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Kiboko. Mjombwe jaribu kucheza, anacheza ndivyo sivyo, cheza tayari. Shukran Muke ondoka na mali, cheza ndivyo sivyo, mshika na Sadi Muke bado anayo mali, kacheza foul. Kulware nyuma ya mpira, kama hana utulivu hivi Muke, lakini ni mchezaji ambaye ana juhudi. Tayari wameanza. Tumaini Gile weka pembeni kule, Jacques Alphonse Germain ameonyesha chuchu na itakuwa ni foul. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Barcelona. Benjamin anauanza, lakini Swedi anayo mali, anaweka pembeni kujaribu kumtafuta Muke, lakini offside. Position ya mastriker wa timu ya Barcelona ni kwamba haijakaa na offside zinaonekana kuwa nyingi. Mwanza Gloire pembeni kule, Useni Araujo weka pembeni vizuri kumtafuta Swedi. Benjamin Mukucha, Useni anacheza lakini tayari umezama nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya Barcelona FC. Ya katikati pale Bachelor Emidi anatuliza ball kile Tumaini kokota mpira, toa pesi Maharage na golikipa Matembo jaribu kutoa, lakini Captain Alphonse Jacques weka pembeni kwake Hussein Tumaini anaondoka na mali, lakini alikuwa anataka kudondoka. Position ya wachezaji wa Barcelona haikumuonyesha njia ya kwenda. Cheza vizuri sana Gloire, anamwaga Majalo katikati Gloire, golikipa Matembo anayo mali na ameianza huku, cheza ndivyo sivyo. Gile Tumaini tena cheza pembeni, cheza ndivyo sivyo. Messi Asokolo anamtafuta Mtange. Mtange anajaribu kuondoka na mali lakini kacheza ndivyo sivyo. Mali ni goal kick. Wakati matokeo bado ni 0-0, dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza kati ya Barcelona dhidi ya Kiboko. Wakati majaribio mawili ambayo yamelenga goli upande wa Kiboko FC yalikuwa ni hatari, lakini golikipa Matembo akasema naishi na bado naendelea kuitetea bendera Barcelona. Mujombwe cheza na Lubango, Mujombwe tena Kagile jaribu kupiga chenga, lakini mpira bado unaishi. Ondoka na kutana na Captain Fantastic na referee anasema mpira uelekee upande wa timu ya Barcelona. Nguvu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Aitwa madaktari wa timu ya Kiboko Ode baada ya mchezaji jezi nambari 5 Gile Tumaini kuonesha ishara ya kuumia mchezoni. Mpigaji wa Hussein Tumaini, Hussein Tumaini anacheza katikati kule, Hussein bado cheza vizuri sana, shukran. Ondoka na mali Captain Emidi, weka pembeni kwake Muke, cheza ndivyo sivyo, Emidi tena cheza vizuri sana Benjamin, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Barcelona. Emidi Mango anacheza kwa kujitolea kweli kweli. Lubango, Benjamin Mukucha, Gloire weka katikati, cheza ndivyo sivyo, ajaribu kucheza Samuel, shukran.
Cheza vizuri sana na amefanya bloku tayari. Gile Tumaini arusha katikati, Mujombwe Kile Shikana anaondoka na kabumbu, analevel vizuri kumtafuta Swedi. Swedi na mali ile. Swedi jaribu kucheza lakini Hussein tena amecheza kabumbu ile. Merci mkanga vizuri Kibengo Gile ondoka na mali Gile. Sasa ndivyo sivyo, Shukran offside ile. Ni tafsiri ambayo inasema Shukran anatakiwa apigwe kadi ya njano. Shukuru Lochwelo pigwa kadi ya njano na ni ya kwanza hii ya mchezo. Mandro Keamuke cha ndivyo sivyo, Sadi Mshikana Swedi. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya 0-0, Barcelona 0, Ode 0. Marechal TV, Captain El Milagroso Ayamsi nyuma ya kamera. Tukutane kipindi cha lala salama. Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama kati ya Barcelona dhidi ya timu hii ya Ode Kiboko ambao wamevalia uzi wa kijani na Barcelona kama ilivyo kawaida ya rangi zao. Tayari wamefanya sabu ya kwanza ya mchezo, ametoka Aoch Eto na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Ferdinand, uzi nambari 12 mgongoni, na tusubiri kipenga cha moto kutoka kwa referee Verusti wa mchezo kwa ajili ya kucheza vizuri sana. Captain Fantastic alikuwa amemchezea tayari, kacheza ndivyo sivyo mchezaji Gile Sumaili, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Kiboko, wakati matokeo bado ni 0-0, lakini pia tunacheza kipindi cha lala salama. Tukiwa tunashuhudia kabumbu dakika ya 14 ya mchezo wa kipindi cha lala salama. Tumaini Araujo Mto cheza vizuri sana Mujombwe naweka katikati pale Fata Muke cheza vizuri sana Gloire Lobango Mshikana anaambiwa bado naishi. Cheza vizuri Freddy. Mechi ambayo inaonekana ni ngumu kweli kweli. Ficha mali vizuri Nepa. Jacques Alphonse mzee wa mikimbio huyu anaondoka, lakini anakutana na Raujo, jaribu kucheza lakini kabumbu tayari ni corner kick. Ni kona ya tano upande wa Mitie, lakini ni kona ya saba kwenye jumla yako ya upigaji kona uwanjani. Cheza kona katikati kule, bado haimo. Hey! Imegonga mwamba ile nafasi ambayo hizi goli za Barcelona ziko mbali hizi. Hizi goli utadhani ziko Makere hizi. Anaonyeshwa kadi ya njano. Anaonyeshwa kadi ya njano Matembo. Ilikuwa ni nafasi ambayo unaweza ukajiuliza.